Karibisha sisi wote kwenye ibada yetu and wacha na Bwana akatende makuu. Praise the Lord. So tungependa tuchukue nafasi hii hata kukaribisha kwenye kwa service ya leo ambao wenye wametujoin online. So feel welcome into our service this morning. May the Lord bless you even as you purpose to service with us today. And may the demands and the needs of your heart wacha zikapatikane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa siku ya leo Mungu anaenda kujibu. Mungu anaenda kupatana sisi. Mungu anaenda kupatana na hata mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. And we want to in a very special way kudedicate the service of today katika ibada ya leo, katika siku ya leo, katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua ni katika hali hii ya mvua, ya mafuriko, mambo nyingi inafanyika, lakini tumeweza kujiunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha na ili uweze kuita hata mwingine ambaye ako hapo karibu kwa nyumba, mwambie akuwe tuned in, ambia yeye aeke bundles za kutosha, kwa sababu siku ya leo service, the Lord is coming to visit his people. Praise the Lord. And be ready, may you prepare your heart. Hata katika maombi yako, ambia Mungu na akatenda. Praise the Lord. Praise the Lord. Ambia Mungu na afanye nini? Na akatenda. Wengi hawakuweza kuona siku ya leo, lakini wewe umeweza hata kujoin katika service, katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. And so we want to have in the spirit of praise, in the spirit of worship, wacha na Mungu akatenda. Bwana Yesu asifiwe. And so I want us to welcome the praise and worship team ili wakuje na ili Bwana kupitia mafuta na anointing inapotiririka kutoka kichwa cha Haruni katika kidevu, inapotiririka, wacha Bwana na akatenda. Praise the Lord. And we love how beautiful, handsome the praise and worship team is. Sifa ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And so I want to welcome you into our service today. As you purpose to be in the service today, may the Lord do you good. May the Lord bless you. May you prepare to be with us today into our first service, into our second service. May the Lord be with you. Prepare your notes today. Prepare your book today. Prepare yourself, even for God to be able to use you. Today, God is preparing someone today. Maybe it is you who is going to be used by the Lord to deliver your house, your family. Even today, maybe your prayers, the Lord is waiting for your prayers, that the floods that are happening today to cease, to stop. The deaths, the accidents that are happening today, may the Lord do your prayers, through our prayers, may He use you to do good. In Jesus' mighty name. Father, we thank you this hour as we purpose to begin our service. We welcome your spirit into this place. We welcome your presence into this place. We welcome you, Lord, in your deliverance service, into our deliverance service, into our anointing service, into visitation service. May you, Lord, answer the prayers and the needs of your people in this service. Father, we thank you. We honor your holy name. In Jesus' mighty name, we do pray, trusting and believing in Jesus' mighty name. Amen. Thank you and welcome to our service. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Tunakuabudu asubuhi ya leo.
Tunakutukuza Baba, tunakuabudu
Tusimame wote tuweze kumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Chukua tu nafasi, mwambie Bwana asante kwa sababu ya kukuwezesha kuja katika nyumba ya Baba. Mwambie tu Bwana anastahili asubuhi ya leo kwa sababu amekupatia uhai, amekupa pumzi nzuri ambayo unapumua asubuhi ya leo. Mwambie tu Bwana asante, mwambie Baba anastahili. Baba unastahili.
Mungu wangu.
Ni wewe tu Baba unaweza Baba, tunakutukuza Mfalme, tunaliinua jina lako Baba lenye mamlaka, jina lako Baba lenye utukufu.
Kama wewe Baba, asubuhi ya leo tunakuabudu, tunakuheshimu Bwana, tunakupa sifa Mungu mwema. Baba, asante asubuhi.
Asante Baba kwa rehema yako, asante Baba kwa madili zako maishani mwetu Baba.
Kwa yote tunaomba Yesu pamoja nasi
Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako Mungu wangu, ni wewe tu Baba uko na uweza Jehova, ni wewe tu Baba unainua siku zote Baba maishani mwetu Baba, wewe tu Baba unatawala, mwana wa Mungu, ni wewe tu Baba tunakuabudu asubuhi ya leo.
Tunakushukuru, tunakupa sifa. Asante mfalme wa wafalme, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana, nakushukuru asubuhi ya leo, nakushukuru Mungu ishie milele. Asante mfalme wa wafalme, asante jemedali mkuu, asante Mungu ishie milele.
Tunasema ni wewe tu Baba unaweza Jehova, ni wewe tu Baba unaweza, mwana wa Mungu, hakuna mwingine Baba aliye kama wewe, mfalme wa ajabu, ni wewe tu Baba
Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakupa sifa asubuhi ya leo. Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Baba, tunakuabudu Baba, tunakutukuza Mfalme, tunakuheshimu. Hakuna unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, hakuna mwingine
Tunaomba Yesu kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
unastahili, mwana wa Mungu, stahili kuabudiwa asubuhi ya leo.
Baba, pokea sifa. Baba, pokea utukufu asubuhi ya leo.
Miguuni mwako Baba tunanyenyekea asubuhi ya leo, tunasema ni wewe tu Baba uko na uweza Baba ya
Mioyo yetu ya kuabudu, mioyo yetu ya kutukuza, mioyo yetu ya kuheshimu. Hakuna
Wewe ni mkuu,
kuabudu, ni
mwingine kama wewe Bwana.
unaweza kufanya kila jambo.
wewe tu Baba unastahili sifa zote Baba na utukufu ni zako.
Unastahili sifa zote, unastahili kuabudiwa, unastahili heshima Bwana.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Mfalme.
Yote ambayo Yesu safari ni kwa mkono tu
Asante Baba kwa rehema.
Baba, pokea sifa na
wako Yesu,
Asante Yesu,
heshima.
maana wewe ni mwema Yesu.
Tunakuheshimu Mfalme, tunakutukuza Mungu wa miungu
unastahili Baba,
Tunakuinua
asubuhi ya leo.
unastahili Jehova,
mfalme wa ajabu,
Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana,
unastahili
tunakuheshimu Simba wa
hakuna
kuabudiwa Yesu,
Yuda, tunakuinua
anayependeza kama wewe asubuhi ya leo,
unastahili kusujudiwa Simba wa
mfalme wa ajabu,
hakuna mwenye nguvu na
Yuda.
ni wewe tu Baba
uweza kama wako Bwana.
Hakuna Mungu mwingine
tunakuabudu
Wewe ndiwe Mungu wetu na Baba yetu.
kama wewe Yesu.
Asubuhi ya leo tuko hapa kukuabudu, asubuhi ya leo tuko hapa kukuheshimu, asubuhi ya leo tumekuja Bwana, tumekuja kukuabudu, tumekuja
Wewe tu Jehova, hakuna miungu kama wewe Yesu. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi ya leo.
Uko na uweza
ukapokea
Tunaomba Baba usitupite
maisha
tunakuabudu
asubuhi ya leo, usitupite Masia.
yetu Baba, uwezo Baba
Mwokozi, tunakuabudu.
Unapozuru wengine Baba usitupite, unapo Baba nasi Baba usitupite Mfalme.
maisha yetu Simba wa Yuda.
Tuko tayari Baba, tuko tayari Dadi, tuko tayari Jehova.
Jina lako Bwana litukuzwe.
Tutembelee Yesu, tutembelee asubuhi ya leo Rabi.
Tunakuabudu mfalme wa wafalme.
Wewe ni mkuu, unaweza kufanya kila jambo katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mkuu.
Asante Baba, asante Mtakatifu, asante Adonai. Ni wewe tu Yesu, hakuna kama wewe Baba,
Baba ni
Ni wewe tu,
hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Simba wa Yuda.
Unaweza Baba katika jina la Yesu.
Ni wewe tu Yesu, ni wewe tunastahili kuinuliwa, ni wewe tunastahili kuabudiwa na kusujudiwa Yesu.
Thank you Jesus. Hallelujah. Wewe ni Mungu unastahili Baba. Jina lako Bwana litukuzwe, liabudiwe.
Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Adonai, hakuna kama wewe Jehova Jireh.
Baba, wewe ni mwema, ni wewe mwema. Tunakuabudu, tunakupenda Baba.
Abudu asubuhi ya leo,
Wa kuabudiwa ni wewe Yesu,
Baba,
twaliinua
wa kuinuliwa ni wewe Mtakatifu, wa kusujudiwa ni wewe Simba wa Yuda.
kutukuza Baba, wa kuabudiwa ni wewe asubuhi ya leo. Moyo wangu Baba wa kuabudu,
Asante Baba
Unastahili
ninakupenda mfalme wa
neema zako,
Baba, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kuheshimiwa Mtakatifu.
wafalme, ninakuabudu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya upendo wako Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwema.
Hakuna kama wewe Yesu, ni wewe tu
Ninakushukuru Bwana,
unastahili
Baba,
ninakutukuza mfalme.
sifa, unastahili
Jina lako Bwana litukuzwe,
ni wewe tu Mtakatifu,
wako Baba,
jina lako Bwana liabudiwe.
ni wewe tu Simba wa Yuda.
jina la Yesu.
Ni wewe tu mfalme,
Baba Mungu wangu, tunalitukuza jina
There is no one is like you, Jesus.
tunakuabudu,
lako,
There is no one is like you, King of
tunakupenda.
tunaliinua jina lako Baba lenye mamlaka.
Glory. You deserve all the glory.
Wewe ni Mungu asubuhi ya leo Yesu, unastahili.
You deserve all the adoration. We adore you for who you are, Jesus. We exalt you for who you are, Jehovah.
Ni wewe
Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine.
Jina lako. Wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu Yesu, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Baba uishie milele, asubuhi ya leo wewe ni Mungu, tunakuabudu uketie kwenye kiti chako cha enzi. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa fadhili zako.
Yes. Yes, Lord. Thank you, Lord.
Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nimekuja kwa ibada, ninaomba ukapokee maisha yangu
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nimekuja kwa ibada, ninaomba ukapokee maisha yangu kama dhabihu iliyo hai na takatifu ya kukupendeza.
kama dhabihu iliyo hai na takatifu ya kukupendeza. Roho Mtakatifu, chukua usukani kwa maisha yangu.
Roho Mtakatifu, chukua usukani kwa maisha yangu.
Baba, naomba mwanzo mpya, ninaomba neema yako ikafanye kazi kwa maisha yangu kwa njia ya kipekee.
Baba, naomba mwanzo mpya, naomba neema yako ikafanye kazi kwa maisha yangu kwa njia ya kipekee.
Amen.
Amen.
Baba, asante hata kwa ajili ya wanaotufuatilia hewani. Naomba ya kwamba utasema nasi siku ya leo. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Basi nachukua nafasi hii nikukaribishe katika ibada yetu ya kwanza.
So I take this chance to welcome you into our first service.
Asante kwa wewe ambao umeweza kufika
Thank you for who's already joined us.
licha ya hali ya hewa jinsi ilivyo.
Despite the changes of the weather conditions, you are a victor and you love Jesus.
Wewe ni shujaa na unampenda Yesu. Unayotufuatilia kwenye mtandao, karibu sana kwenye ibada yetu ya kwanza.
For you who is following us online, we welcome you into our first service.
Asante waimbaji, naomba tukaketi, tuwakaribishe wanaotufuatilia kwa mtandao,
Thank you, the praise and worship. I pray that we sit down. So let's welcome those online.
tuwapigie makofi jamani.
Let's clap for them.
Amen.
Amen.
Leo nataka nifunze somo hili.
Today I want to teach these teachings.
Usiishi maisha ambayo ni bandia,
Don't live a fake life.
ama hatari ya maisha bandia.
The dangers of living a fake life.
Ambia mwenzako hatari ya kuishi maisha bandia.
The dangers of living a fake life.
Nimekuja kutambua kuishi maisha bandia
I've come to realize living a fake life,
ni ina gharama zaidi.
it's very costly.
Ina gharama zaidi.
It is very costly.
Ambia mwenzako kuishi maisha ambayo ni bandia
Tell your neighbor that living a fake life, it is very costly.
ina gharama zaidi, itakugharimu.
It is going to cost you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuishi maisha ambayo ni ya kujificha.
To live a life of hiding,
Nikiwa kwa gari nikija,
as I was coming in the vehicle, I was thinking of this.
nikawa ninawaza hii sababu watu wengi wanaamua kuishi maisha bandia,
The reason as to why many people live a fake life,
mara mingi wanataka kuficha identities zao
in many cases, they want to hide their own identity
ama kitambulisho chao.
or even their identity.
Ni watu ambao hawataki sehemu fulani ya maisha yao ijulikane,
These are people hiding a specific part of their life.
na ndio sababu unawapata kuna watu
And that's why you can find their people,
asua hii Kenya yetu,
especially here in Kenya.
ndio unasikiaga watu wanasema Kenya sihami.
And that's why you can hear people say, I'm not going to vacate from Kenya.
Kenya kuna mambo.
In Kenya, we've got so many things.
Asubuhi utampata mtu amebeba, nilikuwa naambiwa hata hapa tu
I was even told in the morning, just here, in this city, in this area,
kwa huu mji huu, unakuta huyu mzee asubuhi,
you find that this man in the morning,
hata sio mzee, ni kijana tu, amebeba briefcase, amevalia suti kabisa.
just a young person, they're carrying their briefcase, they in their suits,
Unaona huyu mtu ni wakili
you can see their lawyers,
ama ni manager kwa kampuni fulani.
or maybe a very big managers in a certain company.
Sasa watu walijua huyu ni mtu mashuhuri.
So people knew that this was a very big person.
Sasa siku moja iliwashtua baadhi ya watu,
So in one day, as there were so many people were surprised,
wakamkuta kwa mjengo.
they found him in a construction site.
Sasa kwa briefcase yake alikuwa anabeba tools zake
So in his briefcase, he used to carry tools
na nguo zake za mjengo.
and the clothes he used to when in the construction site.
Ile kizungu mwanaume anaongea
The English, the type of English this man is talking,
na jinsi ambavyo watu wamemuona na wanamjua,
and how people know him,
wanajua huyu ni mkurugenzi mahali,
they know that this is a manager somewhere.
lakini kumbe
But lo, to them,
ni fundi.
he's just a mansion.
Sio kosa,
It's not a mistake, it's not a wrong thing.
sio kosa.
This is not something that's wrongful.
Alificha sehemu fulani ya maisha yake.
But he hid a specific part of his life.
Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo kuishi maisha ambao ni bandia
So living a fake life,
inakufanya ama inaonesha kwamba kuna maisha ambayo unaficha, hutaki watu wajue.
it shows this a specific area of your life you do not want people to know.
Unawapa watu picha ya maisha ambayo sio ya kwako.
And you give to people a picture that is not yours.
Sasa inakugharimu sana.
So it costs you so much.
Haleluya.
Amen.
Nataka leo hii tujifunze na wana wa manabii,
And I want us today to teach ourselves with the sons of the prophets.
lakini kabla tuingie hapo,
But before we get to that,
tuone kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 7.
let's get into the book of Philippians 4:7.
Hebu tusikie nasemaje. Wafilipi 4:7 inasemaje?
Amen. Wafilipi 4:7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Naam. Aha, soma.
Philippians 4:7. And it says, and the peace of God, which transcends and surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus.
Nataka uelewe amani ya Kristo
And I want you to understand that the peace of Christ
inapaswa kulinda maisha yako.
is supposed to protect and guard your life.
Ni amani ambayo inapita akili zote za kibinadamu.
And this is a mind that goes past any mind of a human being.
Na hii ndio sababu Biblia inasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu
And that's what the Bible says, that when one is in Christ, they've been made to be new creations.
amekuwa kiumbe kipya. Sasa tunapokuwa ndani ya Kristo hatupaswi kuishi maisha bandia.
So when we are in Christ, we're supposed to live fake lives.
Hatupaswi kuishi maisha gushi,
We are not supposed to live fake lives.
kwa sababu tayari maisha tunayeishi
Because of the life we are living, it is a new life.
ni maisha mapya. Wafilipi 1:21, hebu tusome.
In Philippians 1:20, 25, 21, Philippians 1:21,
Wafilipi 1:21 inasemaje? Wafilipi 1:21 inasema
Wafilipi
21 inasemaje?
1:21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Aha.
for to me to live is Christ and to die is gain.
Paulo anasema kwangu mimi kuishi
And Paul says, for me to live, it is through Christ.
ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tayari anatuonesha picha
And already is giving us a certain picture
ya kwamba maisha tunayeishi kila siku inapaswa kuwa ni maisha ambayo ina mazao,
that the life we live every day, it's supposed to be a life that is fruitful.
ni maisha ambayo inafanya kazi.
It is a life that is giving us fruits.
Ndio maana anasema mimi kuishi ni Kristo.
And that's why he says that for me to live, it is Christ.
Hebu rudia tena mami.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo
Anaposema kwangu mimi kuishi ni Kristo,
And when he says that for me to live is Christ,
na kufa ni faida.
anatuonesha kwamba hana shughuli nyingine ama maisha nyingine isipokuwa Kristo Yesu.
and he's showing us that he's got no other business or any other life except from Christ.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo.
Because for me to live, it is Christ.
Kwa hiyo hana maisha mengine, hana maisha mengine ya kuiga, hana maisha mengine ya kujificha ndani yake
So he's got no other life. He's got no other life to look. He's got no other life to hide in.
isipokuwa kile Yesu amempa.
Only the one the Lord has given to him.
Kwangu mimi kuishi ni Kristo
So for me to live is Christ,
na kufa ni faida.
na kufa ni faida.
and for me to die, it is gainful.
Kwa hiyo Paulo anatuonesha ya kwamba maisha yetu tunapaswa kuwa na maisha ambao ina mazao,
So Paul is showing us that our lives, we need to live a life that is fruitful,
ama ni maisha ambao inaleta faida
or a life that brings gain to Christ.
kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapotaka kuishi maisha ambao ni ya kugushi tu,
So when you want to live a life that is fake, it is going to cost us.
itatugharimu. Na ndio maana mimi husema hivi, kama hauna kitu hauna.
And that's why I normally say, if you do not have something, you do not have.
Kama hauna kitu hauna.
If you do not have something, you do not have.
Na hii ndio vitu ambavyo mimi sipendi.
And that is one thing I do not like.
Unakuta wakati mwingine hata ushirika zile za nyumba,
You even find that even in our normal fellowship,
watu wanakuja ushirika kwako, ama unajua mchungaji anakuja kwako.
people come to your fellowship, or even you know that a certain pastor is coming to your house.
Wengine wanaenda mpaka anaenda kuomba viti, anaazima viti.
Even some go to carry and borrow chairs.
Kama hauna hauna.
If you do not have, you do not have.
Acha kuficha.
Stop pretending.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hawezi fanikiwa.
The Bible says whoever hides their sin cannot succeed.
Hamna haja ya kuficha.
There's no need for you to hide.
Wewe kuwa jinsi ulivyo, maana haujui vile ulivyo miujiza inaweza fanyika.
Just be the way you are. Because you do not know that in your normal life, miracles can happen.
Haujui ya kwamba nani anaweza kuja kwako ama nani anaweza tumwa na Mungu akabadilisha maisha yako.
You do not know the type of person can come to your life and change your life.
Unakuta unaenda unaomba viti,
You find yourself going, borrowing and asking for chairs.
unaomba mpaka television ndio watu waone nyumba yako iko maridadi,
You even ask for televisions, for people to see that you have a good house.
lakini unasahau kuna kesho.
But you forget that this tomorrow.
Kuna watu wanaweza kuja kwako ghafla,
There are people can come to your house suddenly.
walishajua mlango wako, akapita tu, mchungaji alikuwa anapita, akasema wacha niingie kwa mama fulani.
They knew your house. Maybe pastor was passing by. And then they say, let me get you into this woman's house.
Anakuja anakuta hamna TV.
And then they come and find that there's no television.
Alafu akikuuliza na hivi nini inafanyika kwa nyumba,
And then they ask you, what happened to your house?
ni rahisi ujikute umeingia kwa dhambi ya uongo,
It's very simple for you to find yourself getting to sin.
ukadanganywa ukasema tulivamiwa na wezi.
And you can lie that you were attacked by thieves.
Lakini kama ungelikuwa vile ulivyo,
But if you were the way you were,
ungepata amani.
maybe you could have found peace.
Maisha ya kuiga,
A life of copying.
unawaiga wengine, unaishi maisha bandia,
You're copying others. You're living a fake life.
inazuilia Mungu kufanya kile anachotaka kufanya kwa maisha yako.
It prevents God to do what He wants to do in your life.
Ndugu yangu, hata kama hauna nguo,
My brother, if you do not have clothes,
hiyo moja uko nayo, yoshe, ipige pasi, kaa vizuri.
the one you have, just wash it and iron it and stay the way you are.
Mungu atakuja
God is going to come
na atakutembelea.
and He's going to visit you.
Hata kama hauna viatu,
Even if you do not have shoes,
wacha kupita, usijui unaenda kuomba jirani, naomba viatu niende naye kanisani.
stop going to ask from neighbors that I want shoes for me to go to church.
Kanisani unaonekana umevalia viatu nzuri,
In church you're seen having good shoes.
watu wanaona unabarikiwa, kumbe ni viatu ya jirani,
People are seeing you being blessed. But it's only the shoes of the neighbor.
inakugharimu.
It costs you.
Na ndio maana kuna watu wengine hata wanapoitisha msaada
And that's why there are people when they ask for help,
ni vigumu kusaidiwa kwa sababu ya maisha wanayaishi,
it's very difficult for them to be helped because of the life they are living.
maana wanaonesha ni matajiri.
Because they show that they are rich.
Najua huyu jamaa, yeye wakati mwingine angeenda nyumbani,
And I know of this brother, when he is going back to his home, he takes his friend's car,
anachukua gari ya rafiki yake, Range Rover yake.
a big Range Rover.
Nyumbani wanajua, mpaka wazazi wake wanajua kijana wetu alinunua gari,
His parent even know he's got a car.
na anawaambia gari ni ya kwake.
And he's telling them that this is my car.
Sasa watu wanajua jamaa alitajirika.
So people that know that he's rich,
Kuna wakati shida ikatokea nyumbani,
There's a time when a problem arose in his family,
baba akawa anataka usaidizi, hakuwa na uwezo wa kusaidia.
and the mother wanted help. He was not able to help.
Anapoulizwa anasema hana pesa.
When he was asked, he said that he did not have money.
Anaambiwa na si unafanya kazi,
And he was told, you are working.
ulituambia wewe ni manager kwa kampuni fulani, si hata mkopo utuchukulie tu.
You told us you are a manager of a certain company. Just take a loan and give it to us.
Baba anamwambia nitakurudishia.
And the father is telling you, I'm going to give it back to you.
Hawezi kwa sababu yani anaishi maisha ya kujifanya.
And he cannot do because he's living a life of pretense.
Anashindwa ataanzia wapi,
And he's unable to know where he's going to start.
anashindwa atasaidiaje wazazi.
He's unable to know how he's going to help his parents.
Hawezi waambia gari haikuwagi ya kwake.
He cannot tell them that that wasn't my car.
Na hapo ndipo watu wengi wapo.
And that's where so many people are.
Inafika mahali ambapo kuja kuaminika inakuwa ngumu,
And to reach a point to be trusted by people, it becomes difficult.
kwa sababu maisha unaishi ni ya kujifunika
Because a life you live, it's a life of you're covering yourself.
na itakugharimu.
And it's going to cost you.
Wakorintho wa kwanza
First Corinthians,
mlango wake wa pili mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 16
2 Corinthians chapter 2, verse 16.
inasemaje?
Wakorintho wa pili 2
Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 2 verse 16.
Their sisters were Zeruiah and Abigail. Zeruiah's three sons were Abishai, Joab, and Asahel. Abigail was the mother of Amasa.
Anzia verse 10.
Kiswahili?
inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Shikilia hapo. Roho ametufunulia sisi
The Spirit has revealed to us
wale ambao wamefanywa viumbe vipya,
the people have been made to be new creation.
hawahitaji kuishi maisha bandia,
They do not need to live a fake life
maana Roho Mtakatifu ametufunulia.
because the Holy Spirit has revealed to us.
Roho Mtakatifu ametufunulia maisha tunayefaa kuishi,
The Holy Spirit has revealed to us the kind of life we need to live
kwa sababu ndiye anayejua nia na mawazo ya Mungu.
because He knows the need, the will of God.
Na ndio sababu ukijikuta umeokoka
And that's when you find yourself born again
na unang'ang'ana kuishi maisha bandia,
and you're struggling to live a fake life,
inaonesha Roho Mtakatifu hayuko ndani yako.
it shows that the Holy Spirit is not in you.
Kwa sababu maisha Roho Mtakatifu anatuelekeza siku zote
Because the type of life the Holy Spirit is leading us to,
ni maisha inayompa Baba utukufu.
it's a life that glorifies our Father.
Maisha yetu inapaswa kumtukuza Mungu.
Our life should glorify God.
Kwa hiyo hiyo ndio maisha Roho Mtakatifu anatuelekeza.
And that is the kind of life the Holy Spirit is leading us.
Anatufunulia fumbo na siri za Mungu.
And is revealing us riddles and the wills of God.
Sasa itakuwa vigumu kwako wewe uliye mwana wa Mungu kuishi maisha bandia.
So it's going to be very difficult for you who is the child of God to live a fake life.
Ambia mwenzako acha maisha bandia.
Stop living a fake life.
Ambia mwenzako acha maisha bandia.
Tell your neighbor, stop living a fake life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wafilipi 2 mstari wa 5.
Philippians 2:5.
Alafu ndio tuone tuingie kwenye somo letu. Wafilipi 2:5 inasemaje?
Wafilipi 2:5.
Aha.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus.
Kwa hiyo kuna nia ambayo Yesu alikuwa nayo,
So there's that mindset and the will that Jesus had.
na ndio tunaambiwa tuwe nayo.
And that is what we are asked to have, which was this will.
Ilikuwa nia gani? Yesu siku zote duniani
And every day for Jesus here on earth,
alikuwa anamtukuza Baba.
he glorified the Father.
Hakuishi maisha ambayo ilikuwa fake.
He never lived a fake life.
Aliishi maisha yake.
He lived his own life of glorifying the Father.
ya kumtukuza Baba. Sasa hiyo wazo ndio tunaambiwa tuwe nayo.
And that is the mindset we are asked to have.
Na kama tutakuwa na wazo hilo, kama tutakuwa na hiyo nia, basi maisha yetu siku zote itakuwa inamtukuza Mungu.
And if we can have that mindset, then our lives every day are going to glorify God.
Soma 6 mami.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Yes. Aha. Soma mpaka 8.
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Angalia. Yesu alinyenyekea.
So Jesus was humbled
Licha ya kwamba alikuwa Mungu,
despite that he was God.
alinyenyekea na akajifunza kutii
He became humble and he was obedient,
hata mauti ya msalabani.
even on death at the cross.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa na nia ya Kristo
So we need to have that mindset of Christ
ambayo inatuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu.
that enables us to do the will of God.
Hebu nisomee Warumi 12 mstari wa 3. Alafu nikuoneshe kitu. Warumi 12 mstari wa 3.
Warumi 12 mstari wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita alivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Aha. Amen.
For by the grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought. But rather, think of yourself with sober judgment in accordance with the faith of God has distributed to each one of you.
Kila mmoja umepewa kiwango cha imani.
So each one of us has been given a different level of faith.
Na Biblia inasema tusinie zaidi ya jinsi ambavyo inavyotakikana.
And the Bible said that we should not try beyond the way the Bible accepts allows us to do.
Kuna watu wanajifikiria zaidi
There are people who think of themselves even more
kuliko vile inavyotakikana.
than it's supposed to be.
Sasa nataka uelewe hivi, mwana wa Mungu, kuna kiwango cha imani ambao kila mmoja wetu amepewa.
I want you to understand this child of God. There's a level of faith each one of us has been given.
Kila mmoja wetu amepewa neema tofauti.
And each one of us has been given a different grace.
Hauwezi ukawa mimi wala siwezi kuwa wewe.
You cannot be me, and I cannot be you.
Na kwa sababu ya watu kuamua kuishi maisha bandia,
And because of people allowing themselves to live a fake life,
hatari yake ni kwamba inaleta roho ya mashindano.
the danger in that, it brings the spirit of competition.
Wewe unataka unishinde, unataka kila kitu unachokifanya uwe umenishinda.
You want to win me. And you want to be a winner in everything you're doing.
Na hii ndiyo inaleta vita kwenye mwili wa Kristo.
And this is what is bringing battles in the body of Christ.
Leo unakuta kuna vita kila mahali,
And today you find there are battles every day.
watu wanapigana wao kwa wao.
And people are fighting amongst themselves.
Saa zingine hata ukiangalia vita vya watu wa Mungu
And even sometimes you look at the fight in the servants of the Lord,
inakatisha tamaa, kwa sababu shida ni kwamba mtu anasahau amepewa neema tofauti.
it makes people to give up. And people forget that they've been given different graces.
Huwezi ukawa mwinjilisti Ezekiel,
You cannot be evangelist Ezekiel.
hata ukifanya nini hutakuwa kama Ezekiel.
No matter what you do, you cannot be like him.
Huwezi kuwa kama Apostle Ng'ang'a.
You cannot be like Apostle Ng'ang'a.
Huwezi ukawa kama Archbishop Ng'ang'a.
You cannot be like Archbishop Ng'ang'a.
Huwezi ukawa Archbishop Arthur Kitonga.
You cannot be like Archbishop Kitonga.
Hawa watumishi wana neema tofauti na wanatembea kwa neema tofauti, maana imani waliopewa pia ni tofauti.
And these servants of the Lord have got different grace. And they are walking in different grace. Because the faith they've been given, it's different.
Kila mmoja ana mwito wake.
And everyone has got a different calling.
Lakini unakuja unapata vizazi ama kizazi cha leo hii,
But you come and find that today's generation,
unataka kuwa kama yeye.
you want to be like him.
Nakumbuka kuna miaka iliyopita
And I can remember the years that are gone.
kipindi mtumishi wa Mungu Pastor Pius Mwero alikuwa pale, alikuwa ameinuka, alikuwa sauti katika taifa.
And by then, Pastor Pius Muiru had risen so much.
Na sio kwamba sio sauti, hata leo hii ni sauti, bado hii ni sauti kwa taifa.
And he's still a voice in this country.
But mnakumbuka ile kipindi cha Kuna Nuru Gizani,
But if you can remember that time of Kuna Nuru Gizani,
kila Jumamosi Baada ya habari kila mtu amekaa kwa radio.
After news every Saturday, people would be tuned into the radio.
Sasa hiyo kipindi niliona vijana wengi
And in that time, I saw so many young people.
walianza kumuiga mtumishi wa Mungu.
They began being like him, copying him.
Wanashona nguo kama vile alivyokuwa anashona,
They would put on clothes like him.
wananyoa nywele kama yeye, wanaongea kama yeye, wanahubiri kama yeye, yani kila kitu.
They would shave like him. They would speak like him. They would preach like him. So everything.
Hata mwingine alikuwa anahubiri kwa mkutano mahali ameitwa,
Even one was preaching somewhere, he was called in a meeting.
hata uhitaji kuambiwa.
You were not supposed to be told.
Hata vile anaweka, anafanya vidole, mikono, anafanya tu kama mtumishi wa Mungu.
Even the way he was putting his fingers, his hands, it was just like Pastor Pius Muiru.
Wacha nikueleze, hicho kizazi kilichokuwa kinamwiga mtumishi wa Mungu walipotea hivyo, waliisha kabisa.
Let me tell you, that generation that was copying the servant of the Lord, they disappeared just like that. They got destroyed completely.
Hakuna hata mmoja aliyesimama,
None of them today is standing.
hawapo, haijulikanagi walienda wapi.
They're no longer there. It's not known where they went.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako,
There's something that God has put in you,
na hicho ndicho kile Mungu anataka ulikuze.
and that is what God wants you to grow.
Sasa unapoiga mtu mwingine, unaishi maisha ambayo sio ya kwako, unaua mbegu ambao Mungu ameweka ndani yako.
When you copy someone else, you're living a life that is not yours. You're killing the seed the Lord has put in you.
Kwa kuishi maisha gushi,
By living a fake life,
maisha bandia, inaua kile Mungu ameweka ndani yako.
it is killing what the Lord has put in you.
Inakuua wewe ambaye ni wa ndani.
It is killing you who is the inner self.
Sasa wacha nikueleze hivi, kile kimefanya umechelewa,
And let me tell you this. What has made you to delay, to be late,
kile kimefanya hata wa leo hii haujafikia malengo yako maishani,
what has made you for you today now you've not reached your goals,
ni kwa sababu unaishi maisha ya mwingine.
it's because you live in someone else's life.
Hauishi maisha ambayo Mungu amekupangia kuishi.
You're not living a life the Lord has planned for you.
Sasa wewe unapotaka kuwa kama yule mhubiri,
So if you want to, when you want to be like that preacher, you want to preach like him,
unataka kuhubiri kama yule, unaua ile neema iko ndani yako.
you're killing the grace that is in you.
Wacha niwaambie, sasa hivi nikianza kufanya kile Pastor Ezekiel anafanya,
Let me tell you, right now, when I begin to do what Pastor Ezekiel is doing,
nitaua kile Mungu ameweka ndani yangu nifanye.
I'm going to kill what the Lord has put for me to do.
Sijui kama unanielewa. Kwa sababu ufunuo ule ni wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Because that is a revelation of Pastor Ezekiel.
Mimi sitaweza
I cannot be able to.
niende nikae na nyinyi kwa baridi
That I go and sit with you in the cold the whole night.
usiku wote, siwezi.
I cannot.
Sasa nikijifanya mimi ati sasa ninamuiga,
That if I pretend to copy him,
nakaa kwa baridi na mataa na kamera, ati tunaomba,
that I'm sitting in the cold with lights, with cameras, that we are praying,
pneumonia itatuchapa.
the money is going to get us.
Sijui kama anaongea ukweli. Siwezi anza kufanya kile anafanya.
I cannot begin to do what he's doing.
Ile ni neema amepewa.
That is the grace he's been given.
Ni neema amepewa.
That's a grace he has given, that has been given to him.
Sasa nikianza hiyo,
So when I begin to do that,
okay, wacha niwape mfano.
let me give you an example.
Unajua eneo hili tuko, kuna mashindano kubwa sana.
You know, in the area where there's a lot of competition.
Kuna mashindano.
There's a lot of competition.
Na mara mingi tukifanya kitu,
And in so many times when you do something, your witnesses,
ninyi ni washuhuda, unaanza kuona wengine nao wanafanya kile tunafanya.
you begin to see others doing what we're doing.
Tukiacha kufanya, hawatafanya.
When we stop doing, they will not do it.
Okay. Mnakumbuka mimi ndio mtu wa kwanza kwa mji huu
You remember that I'm the first person
kuanzisha revival meetings za usiku.
to begin revival meetings in the night.
Kwa sababu hapa hawaamini mikutano za usiku.
Because they do not believe and trust in night meetings.
Wangapi wanakumbuka? Watu wanaamini revival meetings ianze saa 11 mpaka saa 1.
People believe in revival meetings from 6 to 7 in the evening.
Wakati nilianza niliwaeleza,
When I started, I told you,
mbona mnaenda matanga?
Why are you putting?
Na watu wanakaa kwa matanga usiku wote.
And people stay in mourning the whole night.
Lakini kuja kanisani ati kuanzia saa 1 mpaka saa 3
But people coming to church from 7 to 9, people see it as very difficult.
watu wanaona ni ngumu. Si tulianza na ikapika.
We began, and it took place.
Nini ilifata?
What happened?
Ukao unaanza kusikia kila kona.
You hear people beginning to start.
Wao pia wanakuwa na revival meetings za usiku.
People began to organize revival meetings at night.
Sijui kama mnakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapata ya kwamba wao hawawezi kufanya.
You see that they cannot be able to do, not even that.
Wacha hata hiyo. Tulianza maombi ya kila Sunday asubuhi.
We began morning prayers every morning, every Sunday morning,
Mapema.
very early in the morning.
Nini imefuata siku hizi?
What has happened?
Nini imefuata?
What has followed?
Saa hizi kila kona ukipita asubuhi mapema
Today, every corner of this area, very early in the morning, people are churches praying.
watu wako wanaomba. Kwa sababu gani?
Why?
Kuna wale ambao walianza.
There are people who pioneered.
Sasa swali ni hii, mnaweza kumaintain?
So the question is, can you be able to maintain that routine?
Mnaifanya kwa sababu Roho aliwaongoza ama ni kwa sababu ya mashindano mnahofu msichukuliwe washirika wenu?
Do you do it because the Spirit revealed it to you, or maybe you're doing it because you want your members to do?
Sasa ukienda na kile wengine wanafanya,
When you do what others are doing,
utaua kile Mungu ameweka ndani yako.
you're going to kill what God has put in you.
Unanielewa? Sasa watu wengi wameisha
So many people have been destroyed
kwa sababu ya kuishi maisha gushi bandia.
because of living a fake life.
Maana maisha bandia itazuilia kile Mungu anafanya ndani yako.
Because a fake and a copied life is going to prevent God to do what God has put in your life.
Hao vijana waliokuwa na muiga mtumishi wa Mungu Pastor Pius Mwiru hawajulikanagi walienda wapi.
The people, the young men who copied Pastor Mwiru, they are not known where they went.
Leo hii hawasikiki.
Today, they are not heard.
Kuna huyu mwimbaji kutoka Kongo, wakati ule ilikuwa Zaire,
There's this artist from Congo in Zaire by then.
akaja Kenya miaka ya nyuma kule 90.
He came to Kenya in years gone, in the 90s.
Sasa alikuwa ni mlemavu, mguu mmoja ulikuwa mfupi, kwa hiyo angetembea anavuta mguu mmoja.
He was disabled and one leg was a bit shorter. So when he walks, he would pull the other one.
Sasa vijana nao walipoona hiyo wakaona ni mtindo.
So the young men, when they saw that, they saw it as a fashion.
Hiyo kipindi unakutana kila kijana anavuta mguu,
In that, by then, you'd find a young man walking while pulling his leg.
na ilienda hivyo.
It continued.
Okay, wacha kuna unaona hii mtindo watu wananyoa huku na huku.
You know that style of people, shaving side to side.
Miaka ile ya 90
In the 90s,
kuna mhubiri alikuja Kenya,
there's a preacher who came to Kenya.
anaitwa Papa Ayo kutoka Nigeria.
He was called Papa Ayo from Nigeria.
Amenyoa hivyo, hata leo bado ananyoa.
There are those who know him.
Nakwambia hapo ndipo wahubiri wa Kenya,
That's when the preachers in Kenya,
sijui waliona kulikuwa na upako kwa nywele,
I don't know whether they thought there was anointing in the shaving.
walianza kunyoa hivyo,
They all began that style of shaving.
wakaanza kufunga masuspender.
They began using suspenders.
But walienda umbali gani?
But how far did they go?
Hawakuenda mbali.
They never went far.
Maisha bandia ni hatari na itakugharimu,
A fake life, it's very dangerous. And it's going to cost you.
itakugharimu.
It is going to cost you.
Hii maisha bandia imewaletea watu wengi shida
This kind of fake life, it has attracted so many problems to people and shame.
na aibu. Imeleta shida na aibu kwa watu wengi.
It has brought problems and shame to so many people.
Unakuta kwamba mtu hata hana uwezo,
You find that somebody is not able to.
lakini anaweza kwenda kuhakikisha hata amenunua visu hata 10,
They can went to as far as buying even 10 knives
ndio wewe kwa ploti uone ya kwamba ana pesa.
For you to see you in the plot, that to not see that as if they do not have money.
Na hata ile pesa huenda amefuliza.
And maybe the money they used to buy the knives, they've asked for loans.
Ni watu wangapi pale unakoishi
How many people where you are living, you know them,
unawajua anaishi maisha ambao sio ya kwake kabisa?
they are living a fake life.
Hata mnaweza kuwa mnatembea
You can even be working with him
ili akuoneshe tu ana pesa,
for them to show that they have money.
ndani yake anaumia,
In themselves, they are hurting.
lakini anaishi maisha sio ya kwake.
But he's living a life that is not theirs.
Anaenda hata anaweza nunua kitu ambayo ni expensive kuliko hata mapato yake,
He can even go and buy something that is more expensive than even what he's getting for people to see.
ili watu waone. Hivi kama umekuwa ukiona kwenye social media,
So if you've seen in social media,
unakuta mtu nyumbani
you find someone at home,
ana nyumba ya manyasi ambao hata sijui aliwahi enda lini,
they have Dutch houses,
lakini pale kwa mlango amepark Range Rover Sport,
but at the door they've parked a picture of a sport car.
ana gari amepaki ya nguvu pale.
He's got a very expensive car,
Sasa hata unakuja unajiuliza wakati mwingine,
and you even ask yourself,
hiyo ni aibu kwanza.
that's shame at first.
Hata hakupaswa kupiga picha aiweke kwenye mtandao.
You're not even supposed to take a photo and put it on social media.
Ishi maisha kulingana na neema Mungu amekupa.
Live a life according to the grace the Lord has given to you.
Kama unaweza afford kula githeri, kula tu githeri.
If you can afford to take githeri, just take githeri.
Kama unaweza afford kusuka matuta, wewe suka tu matuta.
If you can be able to do the matuta on the hair, just do the matutas.
Wacha kukimbilia human hair
Stop running to human hairs of 20,000 shillings.
ya 20,000, alafu unabaki kuanza kusumbuliwa na wamama wa chama.
And then you're left being disturbed and conflicting with the women in your church, in your groups.
Kuja kila wakati pasa niombee. Kuna mwingine alikuwa ananiambia niombee tu hao wamama wasikuje kwangu.
Even one was asking me to pray for women not to come to his house, to her house,
Mungu awapige na upofu.
that God to strike them with blindness.
Akichukua deni mkopo, nilikuwa na yeye.
Was I with her when she took the loan?
Ati haki dari niombee tu wasikuje, Mungu awapige na upofu,
Just pray for me that they do not come, let the God strike them with blindness,
wachanganyikiwe.
that for them to be confused.
Sasa point ni hii, imefika wakati wa kulipa, lipa deni.
The point is, it's come to a point you need to pay the loan, just pay the loan.
Alafu nikikataa kukuombea, maana huo ni ujinga, siwezi poteza nguvu ya kuombea.
And then when I refuse to pray for you, because that foolishness, I cannot waste my energy praying for that.
Unaweza kusema siku hizi pasa na ubaguzi.
You see that pastor today is, he doesn't care.
Hata ukichukua hata fungu la 10 hukuleta.
When you took the loan, you never brought even 10%.
Hata fadhali ungeleta fungu la 10, sasa hata ukidaiwa najua hata mimi nilikula.
I wish you brought the 10% when you've been asked me, I know I took something.
Naweza at least kukuombea.
I can at least pray for you.
Lakini umeenda kwa sababu ya kuishi maisha fake.
But you've got taken the loan because of wanting to live a fake life.
Unaenda unakopa mkopo.
You go ask for loans. You've taken a loan.
Unaenda unanunua human hair 30,000.
You go buy human hair of 30,000 shillings.
Siku ya kulipa unashindwa utaanzaje.
The day to pay when it comes, you do not know how you're going to start.
Alafu unakuja kusumbua pastor.
And then you come to disturb me.
Sio kama unanielewa. Kama uliona huyu ameafford,
If you saw that person affording that, that's their grace.
ni neema yake, ni wakati wake.
It is their time
Wewe ridhika na kile ambacho kinakupa amani.
for you be satisfied with what gives you peace.
Ambia mwenzako ridhika na kile kinakupa amani.
Tell your neighbor, just be satisfied with what gives you peace.
Kama huwezi,
If you cannot be able to,
fanya blow dry
just do a simple blow dry for you to have that peace.
upate amani, kuliko kuwa unakimbizwa na watu wa mama wa vikundi.
Instead of you being run after by women in your circles.
Hebu angalia jirani yako, muulize, hii umetengeneza na mkopo ama nini?
Just look at your neighbor. Is it through a loan that you've made your hair?
Jamani, naongea vitu inafanyika.
Am I speaking things that are happening?
Maisha ya kujifanya
Our life of pretense,
ina gharama kubwa sana
it is very costly.
na itakugharimu.
And it is going to cost you.
Mimi nimewahi ona mzazi
I've ever seen a parent
Mama anapeleka mtoto shule ambaye ni expensive,
A mother takes her child to a very expensive school.
akisema atasoma kwa imani.
And she said that their child is going to get education through faith.
Anapeleka mtoto shule analipa 100,000, 100,000 za Kenya,
She takes her son to a school where they pay 100,000 shillings Kenyan money.
wakati mshahara wake ni 20,000.
When her salary is just 20,000 shillings.
Anasema ni hatua ya imani nimechukua.
And she said that I've taken a step of faith.
Ingine ni ujinga.
Some type of faith is foolishness.
Ingine ni ujinga.
Some it's foolishness.
Na hiyo ndio sababu
And that's why
mimi huwa nasema hivi,
I normally say this.
kama mshahara wako ni 20,000,
If your salary is 20,000 shillings,
usiishi nyumba unalipa 15,000.
don't leave a house that you pay 15,000 shillings.
Hata afadhali utafute nyumba ya 2,500.
I'd rather you look for a 2,500 shillings house.
Hiyo hamtaki kusikia.
That you don't want to hear.
Kwa sababu hiyo 20,000,
Because the 20,000 shillings you have, remember your child is going to school.
kumbuka mtoto anaenda shule, kumbuka unahitaji kula.
Remember you need to eat.
Sasa 5,000 hii baada ya kulipa rent, 5,000 hii itasomesha mtoto?
Now this 5,000 shillings, after paying the rent, just 5,000 shillings, is it going to take your child to school?
Utajikuta either umekuwa muongo, umekuwa tapeli, ama ujikute kwa biashara zingine mbaya
You're going to find yourself, it's either you become a liar, you become someone who swindles people, or maybe you've gotten yourself into very evil businesses for you to begin to have money.
ili uwe unapata pesa. John, unasikia wamenyamaza?
They're very quiet.
Wamenyamaza.
They're quiet.
Hebu uliza mwenzako, kunyamaza kwako inamaanisha nini?
Just tell your neighbor, you keeping quiet. What does it mean?
Kila mtu amepewa neema.
Every person has been given a different grace.
Ridhika na neema ulio nayo kwa sasa.
Be satisfied with the kind of grace you've been given.
Leo uko chini, kesho Mungu atakuinua.
Today you're low, you're down. Tomorrow the Lord is going to make you rise.
Leo unaweza ukakaa kwa nyumba ya 5,000.
Today you can live a 5,000 house.
Kesho Mungu anapokubariki hautakuwa unalipa rent, utakuwa uko kwako.
Tomorrow when the Lord blesses you, you're not going to be paying the rent. You'll be in your own house.
Na ndio maana mimi husema hivi, hata kama unaishi nyumba ya mabati
To minister time, I say, if you're living at an iron sheet house
na uko kwako, una sababu ya kuambia Mungu asante.
and you're in your own house, you have the reasons to give glory to God.
Wacha kuona mwingine wa mawe,
Even some are living in storied houses
unaanza kukosa amani.
and you do not have peace.
Wewe ridhika na pale Mungu amekuweka,
Just be satisfied with what the Lord has put you.
kwa wakati wake atakuinua.
In His time, He's going to make you rise.
Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Watu wengi wameingia kwa aibu.
So many people have gotten to shame.
2 Kings chapter 6. Wafalme wa pili 6 mstari wa 5. 2 Kings chapter 6 verse 5 inasemaje?
Inasema, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Naam.
Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mstari wa 6. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Amen. John.
As one of them was cutting down a tree, the iron axe head fell into the water. Oh no, my Lord, he cried out. It was borrowed. The man of God asked, where did it fall? When he showed him the place, Elisha cut a stick and threw it there and made the iron float.
Maisha ya kuiga ama maisha ambayo ni bandia,
A fake life or a copied life.
wengi huwa wanaishi kwa sababu wanataka kufurahisha watu,
Many people live that kind of life because they want to please people.
wanataka watu wawaone.
They want people to see them.
Tunasoma kuhusu huyu kijana.
And we are reading about this young man.
Ujumbe huu Roho wa Mungu aliweka ndani yangu nikija asubuhi,
And this message the Lord put in my heart when I was coming.
na nikawa najiuliza, mbona
And I was asking myself,
Roho wa Mungu analetea ufunuo huu?
why is the Lord, the Holy Spirit, revealing this message to me?
Hawa vijana wa manabii
The sons of the prophets,
walikuwa ni wanafunzi wa Elisha.
these were the disciples of Elisha, they were trainees.
Sasa wakaona mahali wanapoketi imekuwa kidogo,
So they saw that where they were living, it was becoming smaller.
wakamwomba Elisha awaruhusu waende wakate miti waje wapanue.
So they requested Elisha to give them permission to go and cut trees for them to expand.
Sasa walipokuwa wameenda wanakata miti, huyu mmoja kichwa cha shoka
As they were cutting down the trees, this one, the axe
kikaanguka kwa maji
fell into the water,
kwenye mto.
into a river.
Sasa hiyo unahesabu ya kwamba ni kupotea, imepotea,
And for that, you would have counted that as a loss.
kwa sababu inaonekana mto ule ulikuwa una kina kirefu.
Because it showed that the tree the stick was long.
Sasa akalia akamwambia Elisha, kwani bwana wangu ilikuwa ya kuwazima.
So he cried. And he told Elisha, it was borrowed.
Maisha bandia, maisha unayoishi kujifanya kwenye hali ambayo sio ya kwako,
A fake life. A fake life where you pretend that this is your life and it's not yours.
siku zote itakugharimu,
Every day it's going to cost you.
itakuletea aibu.
It's going to bring you shame.
Ridhika na ukae kwenye neema ambayo Mungu amekupa,
Be satisfied with the grace the Lord has given to you.
na kwa wakati wake atakuinua.
And in his time, he's going to make you rise.
Sasa huyu kijana amekumbwa na aibu
So this young man has been conflict. Shame has met him.
kwa sababu alienda kaazima shoka.
Because he went and borrowed the axe.
Maybe alikuwa anafanya hivyo ili akaweze kumfurahisha Elisha.
Maybe he was doing that to please Elisha.
Labda Elisha aone kwamba huyu kijana kweli amejitoa.
For Elisha to see that this young man has given his life to this.
Lakini ndani ya moyo wake kijana anajua hii shoka sio ya kwangu,
But in his heart, this young man knew that this axe wasn't his.
sina pesa ya kuja kulipa.
I do not have money to pay it.
Wacha niwaambie, watu wengi wameingia kwenye madeni,
And let me tell you, so many people have got into debts, into problems,
kwenye shida, kwa sababu ya kuishi maisha ya kujifanya.
because of living a life of pretense.
Yaani anataka afanye kitu ili watu wampe jina,
He wants to do something for people to give him a name, to people to praise him.
watu wamsifu. Mimi nimelelewa katikati ya jamii.
And I've grown within a people,
Kwa hiyo jamii
and in this people, I don't want to speak about, to talk about, to name them,
ambao sitaki kutaja jina, ni watu ambao wanajulikana wanapenda maisha ya juu.
are people who are known to know, to love and want a life that is luxurious.
Ni watu wanapenda maisha ya juu.
These are people who love expensive life.
Unakuta mtu hata kama hana kazi kubwa,
You find that someone doesn't have a big job,
lakini anatafuta sana awe na gari zile za kutoka Germany.
but they want to have German cars.
Unanielewa? Yaani ni watu ambao wanapenda
These are people who love to be praised.
kusifiwa. Tulienda mazishi mahali,
And you went to a burial somewhere,
unakuta kila mmoja akisimama
you find that everyone is smart.
anataja huyu ni daktari fulani, huyu ni profesa fulani.
They are praising that this is a certain doctor, this is a certain professor.
Yaani kwao majina makubwa ni ya maana.
To them, big, big, big names are very important.
Muite bila title,
Call them without naming their titles.
umemdharau.
You've despised them.
Nakumbuka niliona huyu askofu
And I remember I saw this bishop.
aliyekuwa anaongoza ibada
When he was leading the service, he just forgot.
akasahau tu. Unajua kuna wakati unaweza ukasahau, maana hakuzoea hiyo.
You know, there are times you forget. Because he was not used to it.
Akasahau kumuita Bishop daktari fulani,
He forgot to name an archbishop as a certain doctor.
akamuita mchungaji.
He called him pastor.
Mambo yaliharibika.
And things got bad.
Wazee walimwendea kwa madhabahu, wanamwambia mbona unadhalilisha bishop wetu?
Men went to him on the altar. And they asked him, why are you despising our bishop?
Haujui huyu ni archbishop,
Don't you know that he is the archbishop?
haujui huyu ni bishop mkubwa.
Don't you know that he is a very big bishop?
Kijana amefanya nini?
What has the young man done?
Hakuna.
Nothing.
Mwezi uliopita
Just last month,
huyu jamaa akanipigia simu,
this person called me.
alikuwa anataka kuja kuhubiri hapa,
He wanted to come and preach here.
nikamkataza.
I refused.
Sasa akawa ananiambia, unajua
And he was telling me,
wewe ni mhubiri mkubwa,
you're a very big preacher.
unapaswa kujiita apostle.
You're supposed to call yourself apostle.
Ha? Nikamwambia mimi hata ukiniita brother Njihia
I told him, even if you call me Brother Njihia, I'm just satisfied.
nimeridhika. Yesu ni kila kitu kwa maisha yangu.
Jesus is everything in my life.
Sisumbuliwi na title.
I'm not disturbed by titles.
Na hata hiyo haini. Mara ngapi nawaambia hapa mniite brother?
Why? How many times do I tell you to call me brother?
Mi hata ni watu wananisumbua tu, wengine oh prophet, apostle, reverend, mnanisumbua wakati mwingine.
Or people call me prophet, apostle, reverend. You're disturbing me at times.
Mi nataka niwe tu mtu simple mbele za Kristo.
I just want to be a very simple person.
Majina haya yameangusha watu wengi.
These big names have made people to fall.
Sikiza,
Listen.
watu wanatafuta kuwafurahisha binadamu.
People are seeking to please human beings.
Sasa kwa hii jamii
And especially in this community,
ni watu wanataka. Okay, kuna mwingine mama nilikuwa namwombea hapa kanisani.
there's a certain woman here, I was praying for her.
Ukienda kwa boma lao, kwa mji huu, wamejenga, ni watu wamejenga nyumba ya kifahari.
When you go to their house, in this place, in this city, these people have got a very big house.
Nyumba yenye wanaishi ni ya kifahari.
The house they're living, it's a very big house.
Wamejenga nyingine kando
They have another one at the side that they've rented.
ambao wameikodisha. Mume wake anaenda na gari nzuri sana.
The husband goes with a very big vehicle.
Lakini tatizo la huyu mume,
But the problem with this woman,
wakati nimeenda kuombea huyu mama,
when I went to pray for this woman,
aliniambia njoo.
she told me, just come.
Akanipeleka bedroom ya watoto.
She took me to the room, to the bedroom of the children,
Akaniambia angalia ufahari wa hii nyumba.
and she told me, just look at this house.
Unajua mume wangu.
You know my husband,
Lakini angalia watoto wake
but look at the children.
wanalala kwa aibu.
They're sleeping in shame.
Hata huwezi tamani kuangalia.
You cannot even want to see.
Aibu.
Very shameful.
Ukiingia nyumba yenyewe unadhani uko Runda.
When you get into the house, you think you're in Runda.
Nafikiria hiyo nyumba ndio ilikuwa yangu ya kwanza
I think that was my last house
kuona television inayotumia internet.
to see a TV set that uses internet.
Hiyo miaka
In those years,
TV ni ile kubwa,
a big television.
lakini watoto wanalala kwa aibu.
But the children are living and sleeping in shame.
Blanketi zimeisha, godoro zimeisha.
Blankets are worn out. The mattresses are worn out.
Ni vitu ambavyo hata havipaswi kuitanishwa kwa hiyo nyumba.
These are things that are not supposed to be connected or even be put into such a house.
Mama ana gari lake,
The woman has got her own car.
mzee ana gari lake ya mamilioni ya pesa.
The husband has his own car of millions of money.
Kule nje
But inside,
ni mzuri sana mzee kwa watu,
outside, he's a very good man.
hata mazishi ikiwepo ananunua hata ng'ombe mbili,
That even when you have burials, he can even buy 2 cows.
lakini kwa nyumba hata kupeana chakula ni shida.
But in the house, even to give food, it's a problem.
Kwa watu anaonekana mzuri, lakini nyumbani
To people, he's seen as a very good person. But at his own house, the family is being embarrassed.
familia inaaibika. Na hiyo ndio maisha watu wanaishi.
And that is the kind of life people are living.
Mzuri kwa watu nje,
They are good to people out there,
lakini ndani
but inside,
mke wako analia, watoto wanalia,
your wife is crying, the children are crying.
unaishi maisha bandia.
You're living a fake life.
Huyu kijana
This young man,
alijikuta kwa hiyo hali.
he found himself in the ship.
Alijikuta amefika mahali ameenda kukopa,
He found himself going somewhere and borrowing.
kurudisha juu atarudishaje,
How he never knew how he was going to get it back.
ili aonekane tu ana bidii, hiyo aonekane tu ana nguvu, ionekane tu ana maono, lakini ukweli sio ya kwake, ameazima.
For him to be seen, he's got that hard work. For him to be seen, he's got that energy. For him to be seen, he's got vision. But the truth is, it's not his. He's just asked.
Maisha wengi mnaishi
The For many of you, the life you're living, you're living a fake life.
ni maisha fake. Umeua kile Mungu ameweka ndani yako.
You've killed what the Lord has put in your lives.
Umezuilia kile Mungu alipanda ndani yako kikue.
You've blocked what God has put in your life to grow.
Wengine mpaka unaanza kuishi kama mwanamuziki fulani.
Even some you begin to live like a certain artist.
Unataka kuishi kama fulani.
You want to live like someone else.
Mpendwa, kaa kwa neema Mungu amekupa.
Brethren, live to the kind of life that your grace, God has given you that grace.
Hatari ya maisha fake ni kwamba ina gharama.
The dangers of a fake life is that it is very costly.
Kumaintain hayo maisha sio rahisi,
And to maintain that kind of life, it's not easy.
kwa sababu siku zote utakuwa unafanya hili ufunike hili.
Because every day you'll be doing this to cover this one.
Ukijua unaenda kujulikana, unatafuta jinsi utakavyofunika.
When you want to be known, you will take this to cover this because you don't want people to know you.
Yaani unaishi na mascandals.
You're living with a life that is filled with scandal.
Unafunika hii isijulikane.
You cover this for it not to be known.
Wakati unajua hii inataka kujulikana, unaweza enda hata ukadanganya mzazi.
When you think that this is going to be known, you can even go and lie to a parent
Akafanya nini? Akauza ng'ombe.
for them to go and sell their cows,
Ndio tu watu kanisani wasijue ya kwamba hizi vitu sio ya kwako.
for people in church not to know that these chairs are not yours.
Mimi nikija kwako,
When I come to your house,
usiende kuomba jirani kikombe ya glass uniwekee chai.
don't go to borrow glass cups to your neighbors for you to put tea in that cup.
Na nikijua sitakunywa chai kwako,
When I know I'm not going to take tea from that house, I'm not going to just pray for you.
nitakwambia niko kwa maombi. Nipe hiyo ya plastic uko nayo,
Just give me that plastic cup.
tuanzie hapo kuomba Mungu akubariki.
Let's begin from there to pray to God that God blesses you.
Nipe hiyo stuli yenye uko nayo,
Just give me that stool you have.
tuanzie hapo kuita mbingu ikuinue, kuliko kwenda unaenda unaomba jirani kiti,
We start from there to call the heavens to bless you. Instead of you go to borrow chairs from your neighbor, and then when the pastor goes,
alafu pastor akiondoka unasumbuana na watoto, shika hapo, shika hapo, mnatoa tena mnapeleka.
you disturb your children, just hold there, hold there. You take it again out and give it back.
Hata baadhi ya majirani wanapokuona wanasema angalia wokovu.
Even some of the neighbors, when they see, they look at you and they are amazed.
Ndio maana wokovu umetukanwa.
And that's why salvation has been insulted.
Hauishi maisha yako kwa sababu ya watu.
You don't live your life because of people.
Kila mmoja wetu uko na kusudi la wewe kuwa duniani,
And each one of us has got that part of you to live in this world.
na kuna sababu ya Mungu kukuweka hai leo.
And there's a reason as to why God has given you that life today.
Hauishi kwa sababu ya watu.
Don't live because of people.
Paulo ametuambia kuishi kwangu ni Kristo.
And Paul has told us that for me to live, it is Christ.
Mpendwa, kuna miaka nilipitia mateso,
Brethren, this time I lived a life of suffering.
kuna miaka nilipitia aibu.
There's a year I lived a life of shame.
Kula ilikuwa shida, kuvaa ilikuwa shida, yaani maisha ya aibu.
Eating was a problem. Putting on clothes was a problem. It was a life of shame.
Unatukanwa, watu wanakudharau.
You're being insulted. People are despising you.
We kama hujawahi omba mpaka ukakuwa mgonjwa,
If you've never prayed until you became sick,
sijui.
I do not know.
Mimi niliwahi omba mpaka nikashikwa na pneumonia.
I've ever prayed until I was caught by pneumonia.
Nilikuwa nalala masaa mawili,
I would just sleep for 2 hours.
masaa mawili,
Just 2 hours.
kumlilia Mungu,
To cry to the Lord.
Mungu tu abadilishe jina langu.
For God to change your name.
Kuna mahali nilifika
There's a point I reached.
nikajifunza neno moja,
I taught myself one thing.
sio kuomba sana
It's not praying so much
itafanya Mungu akuinue.
that it's going to make God to make you rise.
Kuomba ni kuzuri, lakini sio kuomba sana,
Praying is good, but it's not praying so much.
ila
But
ni kumwacha Mungu
it is allowing the Lord
afanye mapenzi yake na wewe.
to do his will with you.
Nilifika mahali nikamwambia Mungu,
I reached a point with God and I told God,
hakuna namna naweza kutwist mkono wako.
there's no way I can insult.
Mungu mbariki huyu ambaye amepeana sadaka yake
May the Lord bless that who was given his offering in Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu. Ina encourage watu wanapita na si hata last Sunday kuna yule
It is encouraging when you see people passing by, but they
Mtu anapita anapea asha sadaka.
give their share, their offerings.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless them so much.
Sikiza, nikamwambia Mungu, nimetambua siwezi kunja mkono wako ili ni kunyang'anya ama nipate kile ambacho kiko.
Listen. And I told God, I've realized I cannot twist your arm for me to get what there is.
Kile nimejifunza kutoka leo, kama inakupendeza nipitie jambo hili, sina chaguo, fanya nami unavyopenda.
What I've taught myself from today, if it pleases you for me to go through this, I don't have anything to pray for. Just do your will.
Wakati utakapoona inakupendeza unibariki,
When it pleases you for you to bless me, then bless me.
basi nibariki. Na nikaacha kusumbuana na Mungu,
And I stopped disturbing the Lord.
nikajiacha mikononi mwake.
And I left myself to the Lord.
Wapendwa, mambo yalipoanza kufanyika,
When things began to happen, brethren,
hata mimi ilikuwa ndoto.
it was just a dream for me.
Wakati nilipoomba ombi hilo, huo ndio mwaka Mungu alinibariki na gari.
When I prayed that prayer, that is the year the Lord blessed me with a car.
Maisha yakaanza kubadilika
And life began to change
kwa sababu niliamua
because I decided
muda wake, mapenzi yake ndio ninataka.
that his time, his will is what I needed.
Kile watu wanasema kunihusu,
What people are speaking and talking about me, that is for them.
hiyo ni juu yao. Wana hiari ya kusema kile wanataka.
They have the freedom to do and say what they want.
Sasa mimi sitaishi vile wanataka, na siwezi fanya kitu niwafurahishe.
I'm not going to live the way they want. And I cannot do something for me to please them.
Kuishi kwangu ni Kristo.
For me to live, it is Christ.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sasa kijana huyu alipatwa na uchungu.
So this young man went through a lot of pain.
Unapoishi maisha bandia,
When you're living a fake life,
maisha yako siku zote utaishi na uchungu,
you go to live a life of pain every day.
kwa sababu vitu ulivyovifanya haukuwa unavifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Because the things you did, you never did them because of the glory of God.
Ulikuwa unavifanya ndio upate sifa,
For you, you did it because you wanted praise.
uonekane umeinuliwa, uonekane siku hizi umebarikiwa.
For you to be seen as lifted. For you to be seen as blessed.
Nisikize, watu ambao wamebarikiwa na Mungu hata hawahitaji kujionesha,
Listen, people were blessed by God. They do not need to show themselves.
hawahitaji kusema, maana baraka za Mungu juu yako
They do not need to say. Because the blessings of God on you,
ni kama nuru.
they are like light.
Inapokuwa gizani, kila mtu anaona.
When it's in the dark, everyone is going to see.
Kwa hiyo Mungu anapokubariki, watu wataona wenyewe.
So when the Lord blesses you, people are going to see themselves.
Na ukitaka kujua umebarikiwa, ni pale unawasikia watu wakisema fulani siku hizi amekumbukwa na Mungu.
If you want to know that you're blessed, it's when you hear people say to a certain person nowadays has been remembered by God.
Kama hujawahi sikia watu wakisema umebarikiwa siku hizi,
If you've never heard people saying that you're blessed nowadays, then you're still in the darkness.
bado uko kwenye giza. Hebu uliza mwenzako, ni lini watu wamesema umebarikiwa?
Just ask your neighbor, who knows the last people say that you're blessed?
So watu wa Mungu, nikimaliza,
So as I finish,
maisha haya yana hatari
this fake life is very dangerous.
na ina gharama kuitunza.
It is very costly. May you to maintain.
Asimu huyu kijana,
Just assume this young man,
hata wale marafiki zake wengine walijua ni ya kwake.
even his other friends, they knew that it was his.
Sasa wamekuja kusikia na kinywa chake akiambia Elisha, nilikuwa nimekopa.
But now they've heard him telling Elisha, I just borrowed it.
Unadhani walimbeba namna gani?
How do you think they carried him?
Ambie mwenzako, kama hauna hauna,
Just tell your neighbor, if you do not have, you do not have.
na uridhike vile ulivyo.
And just be satisfied with how you are.
Sioni ukiambia mwenzako, ambie kama hauna hauna, ridhika vile ulivyo.
If you do not have, you do not have. Just be satisfied with what you have.
Mwambie pata amani, Yesu atakukumbuka, muda wako utafika.
Just have peace. Jesus is going to remember you. Your time is going to come.
Chukueni picha hii.
Just take this picture.
Maybe huyu kijana aliambia marafiki, hii ni shoka yangu, hii ni biashara yangu, hii ni gari langu, hii ni ploti yangu.
Just this young man, he told his friends that this is my axe. This is my business. This is my car. This is my plot.
Alafu baadaye wajamaa wanatokea,
And then later, people just emerge.
wanamwambia hii kiatu Umekaa bila kurudisha.
This my shoe, you've stayed with it without returning it.
Leo utaitoa hapa hapa.
Today you're going to take it out here and now.
Na watu walikuwa wanajua ni viatu vyake.
And people knew that those were your shoes.
Huyu mtu ataheshimika kweli?
Will he be respected?
Huyu kijana kama aliambia watu
If this young man told people that this is my axe, and then in his words,
shoka ni ya kwake, alafu kwa maneno yake imesikika ya kwamba aliazima.
it's been heard that he had borrowed.
Ninajua mavijana walianza kusema kumbe huyu anatudanganyaga.
I know the young man began to say, this person is lying to us.
Aliambia Elisha hii ni ya kuazima.
He told Elisha this was borrowed.
Ilibidi Elisha aingilie haraka
And it had for Elisha for him to get involved,
amuokoe huyu kijana, maana mwenye shoka
to save this young man. Because the owner of the axe would have done a very bad thing.
angempeleka vibaya. Maisha ya kuiga, maisha ya kujifanya, maisha ya gushi ina gharama, na siku zote itakuacha na uchungu.
A life of copying, a life of pretense, a life that is fake, it is very costly. And every day, it's going to leave you with a lot of pain.
Machoni pa watu unacheka, machoni pa watu unaweza onekana unatabasamu,
To people, you're happy. In the eyes of people, you're seen as smiling.
lakini ndani ya moyo wako.
But in your heart,
Nimewahi ona watu kama mchungaji
I've seen people, just as a pastor, he can get into costs.
anaweza ingia gharama, ameandaa vyakula kwa nyumba yake watu wale, maybe kuna ushirika ama labda wageni wametembea,
He's prepared food in his house for people to eat. Then their fellowship or even guests have visited.
lakini ukweli hizi pesa amefuliza.
But the truth is, the money they've asked for loan.
Kuna huyo mama alikuwa ananiambia
If this woman was telling me,
okay, ni kipindi ambacho familia inakuja kutembea.
it was a season where the families were visiting.
Sasa hana uwezo,
So she did not have the ability.
ile hela kidogo ambayo imetolewa pale,
The money that was contributed,
mambo ya ilikuwa I think ni chai ya mtoto,
maybe it was a tea for the child.
inabidi ifanyiwe mahesabu na mama mkwe.
It had for the mother-in-law to do the calculations.
Anasema nilikopa hii na hii na hii na hii,
And she said that I borrowed this and this and this.
na ni uongo huenda.
And it is just lying.
Sasa chukua picha hii, umeleta watu wamekuja kwako,
So just take this picture. You've brought people, people have come to your house.
umekaribisha watu kwa nyumba yako, alafu wewe unajua una uwezo,
You've welcomed people into your house. And then you know that you don't have that ability.
unaenda unakopa kilo 10 ya nyama
You go and loan, you take 10 kgs of meat for people to eat meat.
ndio watu wakule, alafu waondoke waende.
And then they leave and go.
Umewafurahisha, lakini ndani ya moyo wako unajua nyinyi hata kama mmefurahi,
You've pleased them. But in your heart, you know that even if you people are happy,
mumeniacha kwa deni,
you've left me in debts.
mumeniacha kuanza kulipa madeni sikupangia.
You've left me to pay debts I never planned for.
Umewahi jikuta umefanya kasherehe tu
You found yourself, have you ever found yourself, you've done a party expecting
ukitarajia ya kwamba hawa watu wakila watakuachia kitu,
that these people, that after eating, they're going to leave something for you.
alafu wakiondoka
But when they leave,
hata kile wanakiacha haiwezi kugharamia hata robo ya gharama ulienda.
even what they leave, it cannot cover even a quarter of the cost you went through.
Na ulishawapanga wale watu ulikopa hivyo vitu.
And you already planned the people you had borrowed from.
Mama wa waru ulimwambia utakujia pesa yako saa 1 jioni.
You told the potato woman, you're going to come for your money after the party.
Mtu wa buchari ukamwambia saa 2 nitakutumia kwa simu.
The meat person told her, I'm going to send you the money in the evening.
Yule wa gas ukamwambia kesho asubuhi nitakutumia,
And the gas person, the person, you're going to send that money tomorrow in the morning.
ama utakuja tu ukipitia mtungi.
Or maybe you're going to come when you come in for the gas cylinder.
Sasa simu zinaanza kupigwa,
And now the phone calls begin to come in.
simu zinapigwa,
So phone calls are coming.
unakuta unashindwa utamwambiaje mtu wa buchari.
You do not know how to tell the meat person.
Wengine utajikuta unaingia kwa uongo,
Even some you find yourself getting into lying.
unasema naomba tu kitu kama 1 hour
You tell them, I just asked for like an hour.
nime misplace zile pesa, nikumbuke niliweka wapi.
I have misplaced the money. Let me remember I had put them.
Yaani unabaki na uchungu.
So you left with a lot of pain.
Hata afadhali ungepika chai,
You'd rather have prepared tea, just a very long tea,
chai mrefu, nunua maziwa hiyo ya shilingi 60, pika chai mrefu wakunywe.
just 60 shillings tea, milk,
Kama kuna sukari
for them to take, and sugar.
hakuna, wewe wacha wakunywe.
Let them just take it.
Maana mwenye ana akili timamu atajua dada yetu amefinyika.
Because for a normal person, they're going to know that our sister is pressed.
Kama ako nayo tungekunywa, tungepata sukari.
If she knew, we would have gotten that sugar.
Na hujui nani hapo angeliguswa afanyike wa baraka kwa.
You do not know who would have been touched and become a blessing to you.
Sio kama nasaidia mtu.
Amen.
Ridhika na vile Mungu amekuweka.
Be satisfied with what the Lord has blessed you.
Hiyo neema yake imekutosha kwa wakati huu.
That grace is enough for you at this time.
Kwa kila hali unayopitia
In every situation you're going through,
kuna neema Mungu hukupea, neema ya wakati huu.
there is a grace the Lord provides for that time.
Leo hii yale mambo nilikuwa naona shida nilizokuwa naona sitawahi toboa,
Today, the problems I used to see, I would see if I would never get through.
uwaga ninaangalia na flashback kule nyuma,
I normally look at, and I look at the past,
nasema kweli nilikuwa mjinga
and I would say that I was a foolish person, blaming God.
kulaumu Mungu. Kumbe Mungu ni Mungu, anafanya kwa wakati wake.
God is still God. He does it in His own time.
Kile anachokutendea anataka imtukuze Baba,
What He does for you, He wanted to glorify God,
sio ikufanye watu waone.
not to make people to see.
Ukimtukuza Baba, watu wataona matendo na watamtukuza Baba yako.
When you glorify God, people are going to see actions, and they're going to glorify your Father.
Lakini sasa sisi tunaishi maisha bandia
But for us, we live a fake life.
ili watu watuone, waone tuko mbele, waone tuko sawa, wakati ndani ya mioyo yetu Paul tunaumia.
For people to see us. For people to see we are gone ahead. For them to see we are okay. But inside our hearts, we are hurt.
Mbona umpeleke mtoto?
Why should you take a child?
Umempeleka mtoto kwa shule unalipa 50,000,
In a school, you're paying 50,000 shillings as school fees.
wakati ambapo unajua kabisa kulipa hii hela unaumia.
When you know that for you to pay the school fees, you're hurting.
Inabidi uite kamchango,
And it needs for you to call a contribution for people to help you.
watu wakusaidie. Hauoni kuna shida?
Don't you see there's a problem?
Kama hauna uwezo wa kupeleka mtoto hiyo shule,
If you do not have the ability to take your child to that school,
peleka mwanao kwa shule ya inaitwa nini hizi za serikali
just take your child to a public school
na upate amani.
and for you to find peace.
Muda utafika, Yesu atakukumbuka, mtoto wako atasoma shule nzuri.
Time is going to come. Jesus is going to remember you. Your child is going to go to a good school.
Unajua wengi wenu kuishi maisha bandia inakufanya unakimbia mbele ya Mungu.
You know so many people of you, you live a fake life. It makes you to run before the Lord.
We umeenda mbele yake,
You've gone ahead of God.
badala yeye aende mbele yako, sasa wewe uko mbele na yeye anakuacha uende tu.
Instead of Him going ahead of you, now you're ahead of Him. And now He leaves you to go.
Ndio maana wengi unafika unagonga ukuta,
And that's why for many of you, go and hit the wall.
alafu unaanza kusema na kama wewe Mungu uko, mbona napitia hii?
And then you ask God, if you're there, why am I going through this?
Ulienda bila Mungu,
You went without the Lord.
ulimwacha Mungu.
You left the Lord.
Yaani hakuna mtu hapa anaweza sema amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Maisha haya yana gharama.
This life is very costly.
Ridhika na kile uko nacho
Be satisfied with what you have.
na uwe mwaminifu.
And be faithful.
Huyu kijana alikosa amani.
And this young man had not, he never got the peace.
Kuishi maisha ambao wewe unataka kuwafurahisha watu
To live a life where you want to please people, it is going to kill you
itakuua kabisa, itakuua, itakupa magonjwa.
completely. It is going to kill you. It's going to give you diseases.
Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
May the Lord help you. May the Lord help you.
Hii inakuonesha nini?
And this shows you,
Inakuonesha kwamba wewe sio mkweli
it shows you that you're not truthful to yourself.
kwako mwenyewe, unajidanganya,
You lie to yourself.
na pia hauheshimu mipaka yako
And that you do not respect your own boundaries.
na uheshimu kile ambacho maisha yako Mungu aliandaa ikuletee.
And you do not respect what the Lord put for life to give to you.
Usipo kuwa mwangalifu, maisha hayo hatari yake itakuwa inakufanya Unajidanganya mwenyewe.
If you're not careful, The dangers of that kind of life is going to make you lie to yourself.
Unachagua kuwafurahisha watu
You choose to please people
wakati wewe mwenyewe ndani yako haujaridhika,
when in yourself you're not satisfied.
ndani yako umevunjika, ndani yako hauna raha
In your heart you're broken. In your heart you're not happy.
kabisa. Kuna watu, wewe kwa watu unaonekana unawafurahisha,
There are people to people you pleasing.
lakini ndani ya moyo wako hauna raha.
But in your heart you do not have that happiness.
Unapoteza muda mwingi kufikiria jinsi watu watakavyo kubeba ama kukudhania
You lose a lot of time to think of people, they're going to think about you,
kuliko kutafuta kujua ni kitu gani nimekosa maishani,
instead of seeking what have I lacked in life,
na pia kuwa na shukurani kwa zile nafasi Mungu amenipa.
and also to be thankful for the many chances the Lord has given to you.
Yaani unakuwa na muda mwingi kufikiria watu watasemaje,
So you have so much time to think of what people think about you.
watu wataniona aje.
How are people going to look to see me?
Yaani uko focus sana na kile watu wanasema.
So you're so much focused on what people are going to see or even think.
Unasahau,
And you forget. You live.
unaacha kujiangalia
You stop focusing on yourself
na kuona zile nafasi ambazo Mungu anakufungulia
and to see the many doors and chances the Lord is opening for you,
ama nafasi ambazo unahitaji maishani,
or even the chances that you need in life
ukaanza kumtafuta Mungu.
for you to begin to seek for God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha niseme hivi nikimaliza.
Let me say this as I finish.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
As a human being who was brought to this world by a woman, I want you to understand this.
nataka uelewe hii. Hakuna mtu ambaye unapaswa kumwogopa
There's no person you're supposed to fear
na ukawa na uoga ya kwamba watanibeba aje,
and to have fear that how are they going to take me?
kwa sababu
Because
amani yako
your peace, it doesn't depend on them.
haiwategemei. Amani yako inakutegemea wewe mwenyewe.
Your peace, it depends on you. You yourself.
Amani yako ni ya maana kwako, sio kwao.
Your peace, it is very important to you, not to them.
Haya,
Amen.
kama hujui,
If you do not know,
amani yako inakufaa mwenyewe, haifai watu.
peace, your peace, it benefits you, you yourself. It doesn't benefit others.
Mumeona huyu kijana anaitwa Brian Chira
You see this man, Brian Chira, he died.
amekufa. Sasa nini inaendelea?
What is happening now?
Ha? Nini kinaendelea?
What is happening?
Sasa wameenda mpaka kwa kaburi.
They've even gone to the burial site,
Kuna hiyo picha unaona kaburi yake vile imesink.
and you can see how it is sunk.
Yaani unashindwa wale watu ambao walikuwa marafiki, kwa nini na hizi pesa wametoa, mbona wasingetengeneza hiyo kaburi?
And you're wondering, the friends who are his friends, why couldn't they prepare then do that burial site very well?
Kaburi imeenda chini.
It has sunk.
Okay. Kuna huyo mwingine sijui manzi wa wapi, wa Kibera ama wapi, na huyu mzee wake huyo.
You've seen this Manzi wa Kibera, this the husband.
Hata mimi juzi ndio nimejua kumbe hakuwa mume wake, ilikuwa tu ni kipindi.
And just the other day, just knew he wasn't her husband. It was just an episode.
Sasa ameenda Lang'ata,
So she's gone to Lang'ata,
analia pale ati amezikwa bila yeye kujua.
and that he's been buried without her knowing.
Sasa alikuwa anahojiwa akisema,
So she was being interviewed and asking,
hili maisha mlikuwa mnaona ni acting, haikuwa kweli.
the life is, it wasn't the truth.
Lakini watu wakiangalia wa familia
But when the people in the family, when they look, and even other people,
na watu wengine wanaona huyu mzee alikuwa tajiri,
they see that this man was rich.
huyu mama ndiye amekula hizo hela,
This woman has taken all the property, the money.
lakini ni kipindi tu.
It was just an acting.
Sasa mzee anasulubiwa kwa vitu ambavyo hajui.
So the man is being crucified for things he doesn't know.
Yeye tu ni sinema wanatengeneza, anapewa kile anapewa.
It was just a film they were doing. He was given what was his due.
Sasa hiyo ndiyo hatari ya kuishi maisha ambao sio ya kwako,
So that is dangerous. To live a life that is not yours.
maisha bandia.
A fake life.
Nitatumia mfano hii unielewe kwa urahisi.
I'm going to use this example for you to understand me.
Tulipenda kuona ile kipindi cha Papa Shirandula
We used to watch that Papa Shirandula episodes, and
ambaye alishapumzika.
he is already rested.
Papa mke wake alikuwa anajua anafanya kazi wapi?
So the wife knew that he was a manager
Kwa ofisi.
in an office.
Juu mwanaume akitoka nyumbani
Because the man who used to come from the house, he would put on a very nice suit
anatoka amevalia suti na begi lake, na siku zote hakutaka Wilbroda amsindikize.
and a very good briefcase. And he never wanted the wife to give him a push.
Anaenda, akifika mahali kuna kakichaka,
When he would get into a place where there was a bush, he would get inside the bush,
anaingia, anavua suti yake, anaweka kwenye begi, anavalia uniform.
take out the suit, put it in the bag, put on the uniform of a gate man.
Alikuwa watchman, ni mlinzi.
He was just a gate man.
Na hakuna siku mke wake aliwahi mshuku
And there's no one day the wife doubted
ama aliwahi mpata.
or even caught him.
Kwa msaada wa Njoroge, hata wakati mama anakuja pale ofisini,
And by the help of Njoroge, even when the wife would come to the gate, to the office, everything Njoroge would always save him.
Njoroge siku zote alikuwa anamuokoa. Anamuokoa alikuwa Wilbroda, anarudi bila kuonana na nani
He would never get to see the husband,
mpaka wakati amekuja kufa.
even to the moment he died.
Kwa hiyo sinema, mke wake hakuwahi jua huyu bwanangu ni mlinzi.
So throughout acting, she never knew that the husband was a gate man.
Sasa angalia maisha hayo, ndani yake anaumia,
So look at this life. So in her heart, he was hurt.
ana wake wawili
He's got two wives
kwa sinema,
in the acting.
anaishi maisha ya shida,
He's living a very difficult life.
wakati ambapo nyumbani inajulikana ni CEO.
When at home, he's known as a CEO.
Alikuwa na maisha mawili, but ndani yake anaumia.
He had two lives. But in his heart, he was hurt.
Hiyo ndiyo hatari ya kuishi maisha bandia.
That is the danger of living a fake life.
Kama hauna,
If you do not have, you do not have.
piga magoti, Mungu atakupa.
Just kneel down and the Lord is going to give to you.
Muombe Mungu atakuinua.
Just ask, the Lord is going to lift you.
Usitamani kuiga maisha ya mwingine.
Don't wish to fake the life of others.
Kama huwezi kula nyama kila siku,
If you cannot take meat every day,
ridhika na ile kiwango uko nacho.
be satisfied with the level of life you have.
Mungu atakuinua.
God is going to lift you.
Itikia ya kwamba leo niko chini, lakini sio mwisho wangu.
Just accept that today I'm down, but this is not my end.
Najua hapa mkono wa Mungu utaniondoa.
I know here, the hand of God is going to take me out.
Hata Waswahili wanasema chochote kilicho na mwanzo kina mwisho.
Even the Swahili say, whatever has a beginning has got an end.
Nikushangaze, hata uchawi unaokutesa
Let me surprise you. Even the witchcraft that is disturbing you has got an end.
uko na mwisho. Hakuna kitu kinadumu.
There's nothing that lasts forever.
Kinachodumu ni kile kimetoka juu kwa Baba yetu.
Whatever lasts is what comes from our Father.
Lakini vitu ambavyo vinatoka kwa mikono ya wanadamu ni ya muda tu.
But whatever comes from the hands of men is just for us for a period of time.
Uchawi na iko na expiry date yake.
Witchcraft has got its own expiry time.
Umaskini huo unakusumbua uko na siku yake ya kuexpire.
Poverty has got its own expiry dates.
Na ninaomba ifanyike leo.
And I pray that it happens today.
Mpendwa,
Brethren,
ridhika na pale ulipo.
be satisfied with where you are.
Na siku zote mwambie Bwana, neema yako imenitosha.
And every day tell the Lord, your grace is sufficient.
Haleluya.
Amen.
Usiishi maisha bandia.
Don't live a fake life.
Ina gharama, ina uchungu, na itafanya sifa zako ziharibike.
It is very costly. It's very painful. And it's going to make your name to be dirtified.
Sifa yako itaharibika.
Your name is going to be dirtified.
Usifanye vitu kuwafurahisha watu.
Don't do things to please people.
Wewe pata amani yako ni ya maana.
Your peace is very important.
Kuna haja gani ununue blanketi 5 kwa ploti
Why should you buy 5 blankets in your plot
juu huyu mtu anatembeza,
that this man is selling?
ili watu wa ploti wajue wewe ni mdosi?
For people in your plot to know that you're rich,
Ukijua hauhitaji blanketi 5.
knowing well that you do not need 5 blankets.
Yaani unataka tu mama fulani aone hai.
You just want to see a certain woman see.
Ndio huyo mama mlango next ataona.
The woman next door will see.
Alafu akishaona
Then what happens after she sees? What happens?
Utamzuilia kulala?
How are you going to prevent them to sleep?
Sasa wewe ndio uko na shida.
So it's you who's got the problem.
Kwa sababu sijui hizi tano utajifunika nayo mwisho, yani yote utalalia lini?
I don't know where you're going to sleep or using all of them.
Sababu hata hii moja unalalia umejifunika miezi 4
Because even the one you're using, you've just used it for 4 months.
na hata hujaiosha.
And you've not even cleaned it.
Unajua nikisikia watu wamenyamaza najua kuna mahali nimegusa.
You know, when I see people being quiet, I know there's some touched.
Sikiza, kutoka leo
Listen, from today,
amani yako, furaha yako ni ya maana kuliko kuwafurahisha watu.
your peace, your happiness, it's very important. Instead of pleasing people,
Wewe umewahi jua hata maiti anasengenywa?
do you know that even a dead person, people talk about them?
Ha? Ulikuwa mzuri, ulitafuta kuwafurahisha, lakini muda huo unapokuja kufika
You are good. You sought to please them. But when that time comes,
unasikia wanasema alikuwa anaringa sana,
you hear them say, he used to pretend a lot.
alikuwa anaringa.
He used to pretend a lot.
Mimi nimejifunza na mambo ya huyu Brian,
I've taught myself with Brian, this Chira.
huyu Chira. Saa hii kwenye social media ni yeye.
Right now, on social media, it's him.
Jana inatokea tena huyu mwingine, sasa kutaja nani, inakuja kupatikana sijui pesa iliyokuwa imechangwa sijui ni milioni sijui 20 na ngapi.
There's also this one that like 20-something million was contributed.
Wengine walihusika sijui mpaka kununua gari.
Even someone were involved in buying even a car.
Yani aliyesababisha mambo haya watu wapate pesa
The one who caused for all these things for people to have money,
ameoza kule,
he's down there.
lakini wanaume wanakula na jina lake.
But people are eating in his name.
Hata sasa unaona mtu ako pale kwa TikTok ameanza story ya Brian, anapewa zawadi, anakula na jina la nani?
Even when you see people on TikTok, they are getting prizes on TikTok.
Yani watu, binadamu ni waovu.
They are eating with the Chira's name. People and men are evil.
Watu ni waovu.
People are evil.
Watu wanaweza hata kwenda kwa hoteli
People can get even into a hotel
ukawaona wameketi wanakunywa kahawa, sio biashara wanaongea, wanakuongea.
and see them seated. They're taking coffee. It's not business they're doing. They're talking about you.
Watu ni waovu.
People are evil.
Alafu wewe unataka kuwafurahisha hao watu.
And then you want to please these people.
Mimi sitaki kukosana na fulani.
I don't want to hurt someone else.
Amani yako ni ya maana. Hao watu hawajali amani yako.
Your peace, they do not seek to see you and to know your peace.
Huyo mtu hajali amani yako,
That person doesn't care about your peace.
hajali furaha yako.
They do not care about your peace.
Usiwafurahishe, mfurahishe Mungu wako.
Do not please them. Just please the Lord.
Usiishi maisha bandia.
Don't live a fake life
Sasa juu unataka kuwafurahisha.
just because you want to please them.
Wakija kwako umechinja kuku, na hiyo kuku umechinja ni mkopo umekopa, kafuliza.
When they come to your house, you've slaughtered a chicken, and the chicken you've slaughtered, you took a loan. You've lizard.
Siku ya kulipa hawatakusaidia kulipa,
The day to pay when it comes, they will not help you to pay.
utailipa mwenyewe.
You're going to pay it by yourself.
Kaa vile ulivyo, kwa neema Mungu amekupa, kwa msaada wake.
Just like the way you are. And the grace the Lord has given to you, by His help.
Unajua kuna kitu moja ninatambua,
You know, one thing I know.
ukiishi maisha mepesi ambao Mungu ametaka uishi,
When you live a simple life the Lord wants you to live,
unakuwa na raha, amani ya Kristo na kuhifadhi.
you have happiness. The peace of Christ maintains you.
Lakini ukitaka kuishi maisha ambao bado neema haijakufikisha pale,
When you live a life which grace has not enabled you,
ulcers itakumaliza,
ulcers are going to kill you.
depression itakumaliza.
Depression is going to take you down.
Simameni, mnaniangalia vibaya.
Just stand. You look at me very badly.
Simameni,
Just stand up.
mnaniangalia vibaya leo. Uliza mwenzako, mbona macho kali hivyo?
Why the bad eyes?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie
May the Lord help us
tukaweze kuacha Mungu atupeleke jinsi anavyotaka,
for us to allow God to lead us the way He wants.
na tusimtangulie Mungu,
And that we do not go ahead of Him.
wacha atutangulie.
Let Him go ahead of us.
Haleluya.
Amen.
Dada, ndugu yangu,
My sister, my brother,
hata kama unaenda nyumbani
even if you're going home,
hauna begi,
you do not have a bag.
beba vitu zako kwa mfuko.
Just take your luggage in a bag.
Kuwa wewe,
Just be you.
usije ukapata aibu.
For you not to have that shame.
Siku moja mama yako ama dada yako atakutembelea,
One day your mother, your sister is going to visit you.
atasema na ile sanduku ulikuja naye nyumbani iko wapi?
And then they're going to ask for that bag.
Utamwambia je? Utamwambia uliuza?
What will you tell them that you sold?
Utamwambia ilienda? Huwezi mwambia uliomba.
You're not going to tell them you ask.
Eh? Wewe kuwa hata kama una viatu ya kwenda nyumbani,
Even if you do not have shoes to go home,
hiyo uko nayo imetosha.
the ones you have are enough.
Imetosha.
It is enough.
Enda nyumbani.
Just go home.
Usijipe stress.
Don't stress yourself
Ati umechukua, umekopa, umechukua nguo ya fulani.
that you've taken someone's clothes,
Ukipita unaona, unasikia wanasema, unaona wamama wanakucheka.
and when you pass by, you see women laughing at you.
Wanasikia wanasema, angalia nguo ile, nguo si ni ya mama Mweni.
And then they are saying, that's when his mother dress.
Yaani unaaibika.
You are ashamed.
Enda na ile ile yako.
Just go with the one you have.
Haleluya.
Amen.
Enda tu nayo. Unajua sisi tulifunzwa, na nashukuru Mungu kwa hawa watumishi walichangia maisha yetu kuwa vile tulivyo leo.
You know we were taught, and I thank the Lord for those servants of the Lord who contributed.
Walitufunza hata kama una shati moja,
They taught us, even if you have one shirt, be clean.
kuwa msafi, ioshe, ipige pasi, hamna mtu atajua uko na moja.
Just clean it, iron it. No one is ever going to know that you have one.
Haleluya.
Amen.
Ridhika na neema Mungu amekupa, na Mungu atakuinua.
Be satisfied with the grace the Lord has given you. The Lord is going to bless you.
Inua mkono wako, sema, Bwana Yesu, leo hii naomba unisamehe kwa kuiga maisha yasiyo ya kwangu.
Lord Jesus, today I pray that you forgive me for faking life that is not mine.
Nimeishi maisha yaliyo bandia.
I've lived a life of a life.
Naomba unisamehe.
I pray that you forgive me.
Nisamehe leo, unitakase.
Forgive me today. You sanctify me.
Kutoka leo, chochote niliruhusu ndani yangu kibaya, ninakiondoa.
From today, whatever I allowed in me, but I take it out.
Kutoka leo ninaruhusu maisha ya Kristo ndani yangu.
From today, I allow the life of Christ in me.
Roho Mtakatifu, nijaze upya, nifunze kumtukuza Baba, nipe maisha mapya, uhai wa Kristo ndani yangu.
Holy Spirit, fill me anew. Teach me to glorify the Father. Give me a new life, the life of Christ in me.
Inua mikono yako, mshukuru Mungu.
Just lift your hands.
Baba, ni ombi letu leo, utatusaidia tukaishi maisha yanayokutukuza, tukaishi maisha yaliyo na utukufu wako.
Father, it's our prayer today that you're going to help us live a life that glorifies you. We live a life that has got your glory.
Hatutaiga maisha, bali tutaishi maisha yanayokupendeza.
We are not going to fake life, but we're going to live a life that is going to bless you.
Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, ili kile umeweka ndani yetu kikaweze kukua, kikaweze kukua na kulitukuza jina lako.
Help us, Father. To help us, Father. Help us, Father. For what you put in our lives, for it to grow, for it to grow, and to glorify your name.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Nina sababu ya kuku. Inua mikono yako, mwambie Yesu, nina sababu
Nina sababu ya
ya kukusifu. Ukuu wako, ukuu na uaminifu wako
ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya
Barikiwe sana wewe ambao umenifuatilia. Mungu awabariki.
Be blessed for you following us online.
Ninakuombea siku ya leo ya kwamba Bwana atajitukuza kwa maisha yako,
I pray that today that the Lord is going to glorify himself in your life,
ukaishi maisha ambao sio bandia,
that you live a life that is not fake,
ukaishi maisha ambao ni ya kumtukuza Mungu,
that you live a life that is going to glorify God,
na ukaweze kuridhika na jinsi ulivyo,
and that you be satisfied with the way you are.
ili kile Mungu ameweka ndani yako
So for what is going to, the Lord has put in you to grow.
kikaweze kukua. Kwa hiyo nakuombea baraka, naomba Mungu akakuinue.
So I pray blessings. I pray that the Lord preserves you.
Baba, asante kwa watu wako, naomba utawabariki, naomba rehema juu yao, kila mmoja ambaye ametufuatilia na wale ambao wanatazama kwa sasa baada ya kumaliza kipindi, naomba utawabariki.
Father, thank you for your people. I pray that you bless them. I pray mercy on them. Whoever's followed us, even for those who are even watching us right now, after watching the service, may the Lord, that I pray that you bless them.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mema.
I thank you, Lord, for grace.
Asante kwa ndugu yangu Jairus Asamba,
I thank you for Brother Jairus.
naomba ukambariki kwa ajili ya sadaka yake Bwana, kwa niaba ya familia yake,
I pray that you bless him for his offering. And I pray on behalf of his family
ili hitaji ambalo ameinua,
and the need his reason is lifted,
akikuamini kwa ajili ya ploti, anakuamini kwa ajili ya shamba, kiwanja, ninaomba utawapa, ninaomba utawabariki katika jina la Yesu.
trusting you because of a plot. He's trusting because of a plot. I pray that you give it to them. I pray that you bless them. In Jesus' mighty name.
Jairus, Mungu akakupe matamanio ya moyo wako kutoka kwa haya madhabahu.
Jairus, may the Lord give it to you. The needs of your hearts. From this altar,
Yesu akakupe kiwanja mahali utajengea familia yako.
may the Lord give you a plot where you're going to build for your family.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka yake.
Father, I thank you because of his offering.
Kambariki, kamtendee mema.
May you do him good.
Wacha madhabahu haya yakamtamkie ushindi.
May this altar to speak victory on him.
Kwa jina lako Yesu nimeomba, amen.
In Jesus' name I pray. Amen.
Basi mbarikiwe sana.
So be blessed.
Wacha tukutane kwenye ibada ya pili katika upande wa YouTube, na Mungu atawabariki.
Let's meet on our second service on YouTube, and the Lord is going to bless you.
Shalom, shalom, shalom.
Peace, peace, peace.